Na hata kuolewa ni shida. Ipo siku ni kweli utaona shida milele na milele kuolewa, na ukitamka ni heri mimi ningebaki msimbe, ipo siku roho litaumbika la kukufanya ushindwe kuwa na mwanaume huyo tena, na hautaolewa kamwe. Kila ambaye atakutafuta atakuona hufai kuishi naye, maana umetamka mwenyewe na liloo likakusikiliza na Mungu akasikia na akaliruhusu liloo likakuteseka hivyo, likakutesa hivyo hivyo. Wapo watu wanaosema hii mama, heri yao waliofanikiwa, wao ni matajiri. Kwani waliofanikiwa wao wana mikono minne, wana miguu minne, si miwili kama bodaboda, si ni vile vile tu. Sasa nini kinacho kunyanyua kinywa chako kusema heri yao? Kwani wewe ulishaongea na Mungu akakwambia wewe hutafanikiwa? Mafanikio yapo kwa kila mtu yule anayemtafuta Bwana kwa bidii, kwa bidii. Mwambie jirani yako, mtafute Bwana kwa bidii, huku ukimtazama usoni, mwambie tena, mtafute Bwana kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, kama ni kwenye maombi, omba kama hautaomba tena. Kama ni kuimba, mwimbie Yesu kama hautaimba tena. Kama ni kuhubiri Injili, hubiri kama hautahubiri tena. Haleluya, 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 haleluya. Watu wa nyumba kwa nyumba, kikosi kazi cha Bwana. Hubiri kama hautahubiri tena. Hubiri kama kesho Yesu anarudi. Haleluya. Watumishi wa Bwana tuhubiri kama hatutahubiri tena. Hiyo ndio bidii ya kumtafuta Mungu wetu. Baba amesema tutamuona yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja ambaye huwa ananibariki kwenye neno la Mungu, Daudi akasema neno hili hapa, kitabu kile cha Zaburi. Hebu ona kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 24. Uone kitabu hiki cha Zaburi, nikupe kitu hiki hapa kwa haraka sana. Zaburi 24, Zaburi 24, ulisome ule mstari wa 4. Ukifika tafadhali unaweza ukasoma.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe.
Sorry, 27 tafadhali. Mstari wa 4.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Sura ya ngapi?
Neno moja nimelitaka,
neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo
ninalitaka kwa Bwana, nalo ndilo, soma kwa makini mtumishi wa Mungu,
ndilo nitalitafuta,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani mwa Bwana
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana.
niutazame uzuri.